Popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea vyema kabisa. Inaelekea saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo na karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Mtangazaji mwenzangu ambaye tutaandamana naye kwa lugha ya ishara ni Wilson Moshora. Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kwa sasa anahudhuria ibada ya wafu ya Catherine Macharia, mkewe askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Churches hapa nchini. Hafla hiyo inaendelea katika eneo la White House huko Nakuru ya Mashariki katika kaunti ya Nakuru. Wacha nikupeleke sehemu hiyo moja kwa moja ili tuweze kupata hotuba yake kidogo.
Sitakuwa namna hiyo. Sasa unajua mimi nimeona kila mchungaji hapa alikuwa anasema mimi niko na mke wangu, inua mkono. Sasa hata mimi unajua sasa unajua ukikaa na hii wachungaji, unajua nyinyi wachungaji nimeona mnatembea na mabibi zenu. Mimi nimejua kwenu. That's why I also walk around with my wife. Because that's the right thing to do. Sasa nyinyi kama mngekuwa na siasa, mngeambiwa na kina Ichung'wah mmekaliwa na mabibi zenu kwa sababu ya kutembea na hawa. Sasa kutembea na bibi hiyo ni kukaliwa. Unajua watu wengi wataka kutembea na mabibi zao kwa sababu si watu straight. Si ndio? Si watu nini? Si watu straight, wako na mambo mingi. Sasa wakiona Riggy G anatembea na bibi yake wanasema, oh, huyu kwa nini anatembea na bibi amekaliwa? Sasa bibi na ni yako. Kwani ukitembea na yeye unatakiwa uulize ruhusa ya mtu? Utauliza ruhusa ya mtu? Wewe kama hutaki kutembea na pepe unataka kutembea kama muhuni, si utembee kama muhuni. So mama boys, ndugu na haya unaona. Unaona? Si hata mimi nifanya vile wachungaji wanafanya. Si hata yeye akuja inue mkono. Najua tukienda kanisani tunasoma mambo mingi. Reverend Dorcas alikuwa rafiki sana wa Reverend Catherine, na wachungaji mkinikubalia, kwa heshima naomba nimpatie tu nafasi, mkinikubalia aseme jambo.
Bwana asifiwe. Thank you very much, Your Excellency, for giving me the opportunity. Our General Overseer, a brother and a friend, together with your children, Ruth, Roy, and
Ni hafla ya mazishi hiyo inayoendelea katika eneo